Eti tuna maintain that relationship, eti we ni beshte yangu, we ni sister yangu na tusaidiani. Mimi kama tusaidiani, mi nakucut off.
Speaking about kusaidiana, there's this controversial theory when it comes to dating.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mwanaume anafaa kukaa na pesa, alafu dem anafaa kukaa na nini sasa, sura, akili ama ebu obigoro?
Ehe. Money ni unisex. Like kila mtu anafaa kuwa na pesa, na kama sahii kama kuna watu wenye wanafaa kuwa na pesa sana, hata kwanza ni wanawake.
Wanatoa wapi?
Jitume ukuwe na pesa sahii kwanza, mostly wanawake sahii, jitume ukuwe na do. Huku nje dunia sahii ni mbaya sana kwa wanawake, kwa wanawake wenye hawana do.
Aki hamtaki baddies. Si lakini yeye ni baddie. Like ni baddie na akona sura, you know, right?
Ah, ah, sura hatuwezi kula sura. Whoever wants sura ni yeye, but for me the only thing yenye mi naweza ambia mtu, ukikuja kwa maisha yangu, wacha ikuwe like kuna kitu yenye tunasaidiana away from sisi ku have something pale kwa bed. You can get it place yoyote yenye unataka, unaona, you can get it any place that you want, lakini the only thing yenye itafanya mimi na wewe tukae pamoja ni like tunasaidiana at long last, ama at the end of the day tunasaidiana, unaona.
Ah, na sasa I don't know, in your career, now let's be serious.
Ehe.
Mchezo kando.
Yes.
In your career is do you people have this what I tend to call platonic relationships ama asymbiotic relationships?
Ehe.
Which one works best in your career?
We, mimi si expert wa relationship sana.
No, like with mabeshte na nini, like your colleagues sasa hapo kwa nini yenu?
We, hiyo naweza avoid kidogo.
Hataki kuchoma.
Wacha niachilie kidogo pale, sitaki kuchoma. Hiyo tutaijibu siku ingine. Hiyo nisharuka kwa leo.
Ah, hiyo tumeipeleka siku ingine.
Hiyo wacha tu
Ah, nimeona cha umefanya hapa msee. Si poa, haja tufanya.
hiyo wadau, siku ingine jamani, siku ingine, siku ingine, siku ingine.
Kid. Tuambie tu.
Ah ah.
Sasa na saa hii now that tunapanga tunapiga show.
Ehe.
Unaona like this thing about juzi mtu alijitokeza akasema, oh, wakisii this, wakisii that, we have been trending for the wrong reasons, but of late tunaona watu wanakuja kuja. So for now ni Mkisii yupi unaona at least anaturank, anatuweka kwa map pale?
Oh, watu ni wengi, watu ni wengi huku nje wenye wanatufanya tukue place yenye tunafaa kukua.
Wawili watatu hivi.
Kuna wenye wana trend kwa njia mbaya, kuna wenye wana trend kwa njia mzuri. Whoever is trending na kitu wana trend nayo ni maisha yake. Lakini huku nje mtu wa kwanza ni mwenye anafanya sahii tuna trend sana ni Matiang'i.
Of course. Anko yani.
Matiang'i kwanza ni babu yangu. Mi ni babu, so, Matiang'i ni babu yangu, mimi ni mjukuu wake. Mtu wa pili mwenye anafanya tuna trend sahii, mimi. Kuna kijana pale pia ni mbaya anaitwa Reels.
DJ Real.
Sasa watu ni wengi, watu ni wengi. Alafu kuna beshte yangu fulani pia ni DJ pia anaitwa Aimo Emamba. Wase ni wengi. Kuna maartist wanafanya tuna trend, kuna wase ni wengi, watu ni wengi.
Alafu na wimbo yenye imekuguza hii mwaka ni gani? Nchona nche kuna ile wimbo ya umwana yanje mwogo mansango.
Sango, big up Sango, mazee unafanya kazi fiti. Sango kwanza ako na launch yake ya nini? Ya 6 years I think, kwa music industry. Iko next month. Nawakaribisha sana mkuje pale tu support ule kijana.
Onge hiyo na sauti director asikia tupe lead.
Kitu nimesema ni hii. Kuna kijana yetu Omogo Master anaitwa Sango, ako na launch yake. Bana watu SDA tumekuja launch zenu sana. Tumekuja sana. Hata nyinyi this time hebu kujeni, kuja, kuja, kuja msupport. Kukuja kusupport msanii wa secular si mbaya na si eti umefanya kitu mbaya.
Just come support hawa watu. Na alafu kitu ingine before niendelee, kitu yenye tatufanya tuende mbele kuanzia saa hii ni mimi as a DJ, ukiona event yako ya launch, tuite, tutakuja. Tukiwa na yetu pale pia sisi tutaleta watu wetu. Aya, pia sisi next tukikuhitaji nyinyi watu wa SDA choirs, mukiamua muendelee vile mnapiga vitu zenu peke yenu, ni sawa tu, tutaendelea kuishi hivyo, hatuwezi promotiana. So that's why tumeamua even ku come up na hii idea ya Egekabu SDA edition. That's why tume come up na hii idea. So meaning kitu yenye nimeongelea hivyo ni hii, Mansango ako na launch yake ya songs, 6 years I think, music industry. So kujeni, kuja, tunawakaribisha pale. Nataka kuona hizi faces za nini zenye zinakuanga kwa makwaya nini, kuja pale. Hakuna mtu anaenda kusema oh sijui niliona mtu fulani. Hiyo ni shauri yake. Anyway, nimesahau topic yenye
Tumeenda, lakini unajua sasa hiyo ndio ilikuwa sawa kabisa.
tumeenda.
Tulikuwa tunaongea tu juu ya Wakisii wetu na vile wanafanya mambo huko, kina Victor, kina Zapa bana.
Exactly.
Unaona Zapa siku hizi anafanya Kisii, tunajua what is going on, eh?
Exactly.
Na by then nilikuja kugundua huyu jamaa kumbe alikuwanga athlete. Ulikuwa unajua wewe?
Uh-uh.
Ah, mimi nilikuja kujua jana.
Ah, aya. Zapa pale, big up man, unafanya kazi fiti. Na tuendelee hivyo. So the only thing yenye mimi nataka kusema ni hii. Kwa sisi wa Kisii, wache kuwe ni sisi kwa sisi. Like ukiona hawa watu, acha niseme wa mlima, watu wa mlima huko. Angalia TikTok sana sana. If something happens ama problem imetokea ama kuna case imetokea mahali, they come up together, wanaenda wanasema leo kama ni mtu fulani ni huyo mtu, unaona, we are going to support that person. Wakisii tuache kukuona hii kitu yenye inaitwa like nikisaidia mtu nimemsaidia omoke kuni. Hakuna like ukinisaidia leo ikucost, unaona, saidia mtu haikucost kusaidia msee. Doesn't cost you to help someone. Doesn't cost you.
Unaona hiyo kitu msee inakuanga kweli. But pia ukumbuke hivi, ukisaidia mtu umaskini isaidii. By the way, wacha nikwambie the common enemy ni umaskini.
Ni umaskini.
Juu msee cheki, Nkid sahi nimekataa kukupush, si ndio? Nimekataa kukupea maybe ka event hapo juu unaona ni kama utapata gari unimwagilie matope.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini msiba ikinipata na ni wewe ndio niko na namba yako bana.
Ah, itakuwa noma. So that's why I'm saying this, eh. Sisi kama I'm just talking about Gusii community. Juu mimi saa hii niko into Gusii people. Like let's do this. Wacha tusapotiane. It doesn't cost anyone to support, kusupport msee, unaona? Haiwezi kucost we kusupport mtu. Yeah. That's why nimesema like kuanzia saa hii going on forward, kuja mkifanya hizi launch zenu za SDA choirs, just call us, sisi watu wa nini tutakuja. Tuweke, tuambieni aje, Nkid, I need you here. Kuja na nini yako, we need you to play songs here. Naweza wachezea ngoma kuanzia asubuhi mpaka jioni hata bila kwa yote kuimba ngoma za SDA. Si eti hatujui kucheza. Najua kucheza ngoma za SDA.
Tutakuona, tutakurank hapa kwa SOS.
Ni tuite na sisi exactly.
Tuko hapo na kina Mofa pale, kina Prince pale.
So next pia sisi tukiwa na kitu tunawahitaji, like ni easy kuja kuniambia niaje, Nkid, I need you to do this and this. Kuna place yenye mimi niko na connection na kuna place yenye uko na connections, unaona? Nitaleta watu wangu, zina connect pamoja.
Bluetooth.
But hii kitu eti oh, sijui ni mtu wa dunia, huu ni mtu wa kanisa. Hakuna kitu kama kanisa. Ningeongea lakini wacha tu niwache.
Sasa you see the beauty of us here at Creative, we say it as it is. Yani tunasema kuna this quote, nataka kujua your opinion on the same quote.
Yes.
Inasema hivi: the hospital has had more sincere prayers than the church walls. The people in bars have more clean hearts than the people in the pulpits. Na inasema a stranger can help you more than your own family. What is your say? What is your opinion on that quote?
Kitu yenye naweza sema ni moja. Stranger anaweza kusaidia sana kuliko familia ama relatives. Watu wengi mimi wenye wamenisaidia na wameniinua hadi place yenye mimi nimefika ni strangers. Family inakam tu kukusupport.
Kidogo. Na, si mimi I'm not siogopi kusema. Mi sometimes siogopangi kusema.
Bwana, fungua roho.
Family sometimes, when you depend on the family ama when you depend on relatives, utabaki ile place yenye uko. Na the moment ume create that thing like, mimi naona huku nje familia, msee kaa mimi ningekuwa nasema, "Oh, let me wait for, oh, sijui nani anisaidie, sijui nani anisaidie," singekuwa place yenye niko leo. But mi hujipush sana ndo that family ndo inihitaji sana, ama those relatives wanihitaji sana kuliko vile mi nawahitaji, unaona? Na I thank God, kama kuna relative mwenye nishaiomba help, akuje tu aniambie, akuje tu aniambie tu.
Yani umesema hutaki relative akiona simu anaweza kusema, "Ah,
Staki, nataka akiona simu yangu anaichukua, anasema, "Ni aje? Ah, Nkid anapiga simu." Unaona?
si ati mashida ndo hizi."
Nkid, shida ndo hizi. Na mimi I'm that one person, my closest friend ama wale wase wenye wako karibu na mimi wanajua, like ikifikia to a point where nakwambia, "Ni aje Mofa," ama "Ni aje Prince, nisaidie kitu fulani," nimefika mwisho. So that's why mimi ni easy mtu maybe kunisaidia kuliko vile mtu anaweza nipeleka peleka. Oh, nikimwambia, "Ni aje, leo niko mbaya," na mtu mzee atajua niko mbaya. Mzee atajua tu mimi niko mbaya.
So umesema kujiforce ni ya constipation tu ndio unataka.
Hiyo noma. Hiyo noma.
Lakini under normal circumstances we you're not forcing yourself.
Niko sawa, niko top.
Uko tu.
Naweza lala njaa na nisiseme nimelala njaa. Kesho yake nitaamka nikijua nitaenda hustle, nitakuwa fiti and then nitarudi na kakitu kwa nyumba. Unaona shida zako. And the other thing ni, msee, usivae kaa shida zako. Try bana kutovaa kaa shida zako. Vaa vizuri we, hata kaa umesota, we vaa vizuri, kuwa na simu mzuri. Fake it until you make it. Kwanza kufake kwanza ni expensive hata kuliko hata exactly.
Me I believe that you should also not smell like your problems. Eh?
Unaona nini? Kale kachupa kadogo kamarashi kanakwanga wanchwani, si ndio?
Mi sijui.
I think na wanchwani ama so mbili. Yeah, we maybe unajua naweza kuwa naongea na cool kid hapa ama rich kid hapa. Maybe naezi elewe hiyo situation, hawezi elewe hiyo situation. But the thing is, smell good. Vaa vizuri, usivae kaa shida zako. Hata kama uko na shida, usivae kaa shida zako. Na mimi mostly na try as much as kuavoid dramas sana.
Uko sure uko pale TikTok, eh? Why any kid?
No, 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 no.
Eh? Reasons why. By the way, now that we've come to the topic of drama. Kuna hawa watu wanajiita quote and quote bloggers. Wewe hawaja ya kuingilia kidogo kidogo hivi pale ujione vile wewe ni baba ya Father Abraham labda pale. Juzi niliona kitambo kidogo wakisema kuna one of our most famous Kisii artist ati aliosha watu nini allegedly. Wewe yako ni gani sasa, hebu tuambie.
Kidogo pia mimi tena naweza hepa hiyo story.
Hawajakuwekea? Msee hujaisoma story, yani unasoma story hadi unajiuliza huyu ni mimi.
Mimi the thing is, I try as much as kuavoid dramas. Mimi na dramas kidogo pale noma.
Umesema tu drama unaonea pale telenovela kwa TV.
I don't, mi sipendi drama.
Na kama beshte yako ako na drama msee, huwezi come in ku.
Hapana. Mimi the thing is, the moment nimenotice wewe ni msee mwenye uko unapenda vurugu sana, mwe ni msee mwenye unapenda drama sana, mimi uko avoid. Mi sipendi drama na sipendi kujipata kwa ngori. Sipendi drama na sipendi ngori.
So in short wewe ni introvert ama ni
Sipendi ngori, sipendi kujipata kwa shida.
Ni sawa tumekuelewa hapo, but sasa hapo upendi kwa mashida, so inamaanisha unapiga show kwa nyumba. Ama how do you avoid these dramas?
Dramas. Kuwa tu na mabeshte hawana drama. Si kuwa tu na mabeshte wenye hawana drama. Leo unaweza jua Prince hapendi drama, Mofa hapendi drama, wewe hupendi drama. Nikinotice wewe unapenda drama, mimi nakucut off.
Na kama roho ni safi utacut off mtu tu.
Alama na sometimes inafuatanga tu mtu mzee atajui.
It depends pia tunasaidiana aje na wewe. Kama hatusaidiani pale kidogo, naweza kuvumilia kama tunasaidiana, naweza kuvumilia. At least kuna kitu ya mimi kukuvumilia. But kama hakuna kitu tunasaidiana na wewe, we cheki msee, we tembea tembea tu.
So unavumilia kanini?
Kuna kitu tunaweza kuwa tunasaidiana na wewe. Kuna kitu tunasaidiana na wewe. Yeah.
Ah, na niliona mahali hapa mnasema kuna mko na show ya influencers, anga entertainers, anga nini. Mbona wewe hujaenda ama ni kesho?
Sijajua kama kuna show kama hiyo. Ningekuwa nimealikwa ningekuwa niko huko. Lakini mimi siwezi enda mahali sijaalikwa.
Open invitation.
Kuja uniambie Nkid ni aje, niko na event, si utakuja. Mimi saa hii siko ule mtu wa kuingia tu mahali penye mimi sijaalikwa.
Unasema kierere tuachie politician.
Kierere mimi. Like kama hujanialika mi siwezi kuja. But kama umeniambia ni aje, you just come. Tuko na hii kitu iko hivi na hivi, I'll come through. Lakini kama iko, hujani invite mi siingiangi place yenye mi sijakuwa invited. Yes.
Haya. Sasa kuna masaa tulikuuliza kama uko na mtu, ukasema mtu yuko. Sasa tunataka kuuliza kama huyo mtu amekuongeza ukakuwa na watu. Like sasa iko generation ama tungoje kidogo?
The thing is, mtu hawezi kosa. Mtu hawezi kosa.
Generation ndio tunauliza sasa.
Generation iko. For me siogopangi kusema hii. I have a son, I have a daughter. Sasa hao ni wawili.
Ah, sasa unajua swali kile na ambacho kimefanya tukakuuliza hilo swali la generation ni kwa sababu now parenting tumeona iko very different.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nyakati zetu bana, buda anatokea hapo sahii tungekuwa tumeingia kwenda pandani. Unajipa shughuli. Mzee, sijui kama wewe ulipanguza TV ndio isifanye ile ukiguza. Mzazi ajue. Sasa what can you say, is it enjoyable being a parent as an entertainer?
Ehe. Ni kitambo sana imekawia mimi kukaa na watoto ama kulea kidogo. Something happens. As time goes vitu hufanyika. But maybe hapa mbele nitaanza tena kufeel that nini ya kulea, being a parent.
Lakini sasa ile saa kulea, what was that first experience sasa?
Ilinipata in a young age. In a young age. Haikukuwa that easy, but nililearn a lot. Yes, your time nililearn a lot.
Tufunze moja mbili hivi. Unajua Prince ako na mipango.
Mimi siwezi advise mtu vile analea mtoto wake. We lea mtoto wako na vile wewe unataka umlee, unaona? We lea mtoto wako vile unataka umlee.
Haina manyo.
Haina manyo. We lea mtoto wako vile unataka umlee. Exactly.
What about this latest trend tumeona hapa ya inaitwa baby face reveals? Mtu anapost hapo, oh, one day to 26 hours, alafu mtu anapost mtu hapo, alafu Kenyans are good people. Tuanze na.
Yeah, sure.
Lakini mtu unafanya hiyo yote alafu mtoto anaingiliwa and mtoto ni innocent. What is your take on that? Should people be doing this kind of reveals?
For me, kila mtu ako na njia yake pia ya kufanya mambo yake. For me, kama niko na do, si mbona mi nisifanye?
Yeah, online.
Mbona mi nisifanye?
You don't feel like it's going to affect that kid's future because mtoto yeye hakusema apostiwe sasa na mtu hapa mnisamee, mi ni comment nasoma. For example, kuna hii yenye ilifanyika juzi. Alafu mtu anasema ati kama hii ndio sura tulikuwa tunangoja, heri hata wangemwaga kokoto. Seriously. Mtoto akikuja akigrow, unajua internet never forgets. Sorry, we didn't mean to laugh, lakini zingine ni funny. Ama unasema hapo umecheza, huyu mtoto ni wa so and so. Tuambie tu kweli.
Oh,
Don't you feel like in future when this kid grows up and then anasoma hizo comments atakaa affected?
we sijui niseme aje, but inaweza muaffect at some point. Internet never forgets. Inaweza muaffect In one way or another. Inaweza muaffect. But sasa ni kila mtu vile yeye anaamua. Unajua kila familia pia iko na mambo yake. Mimi vile nimesema tu, hakuna manual ya kupea mtu vile unafaa kulea mtoto wako.
Nkid, wacha ku avoid this one.
Unaona?
Sisi hatujakuuliza juu, tunauliza your own personal opinion. Do you think like you as Nkid unaweza hapo reveal hapo, yani 3 hours to subscribe?
Nikiwa na pesa lazima mjue iko.
So pesa inaonyeshwa hapo. Na watu walisema nyi entertainers mna fake life bana.
Kufake life ni sawa, lakini sasa nimefake it, unilipii rent, unilipii bills. Sasa mbona useme mimi na fake? Hey, na faking kwanza ni expensive vibaya sana. And the other thing ni msee, if kama uprovide mtu kitu bana, usi kuja hapa kutupigia mdomo bana wewe. Kaa huko, usikuje kutu advice.
Hawakukwambia upost. Nani alikwambia utupostie hapo?
The thing is the thing
Once Nkid, tuelewane hivi. Once you post something online, you open yourself to criticism. Sasa lazima utaingiliwa. Na honestly, hii kuingiliwa sijui kama wewe unaonaje, lakini mimi naona some of these people, it's taking a toll on them.
Kuingile.
So tujibu, fungua roho, sema tu, sema ikutoke.
Kuingililiwa ni sawa, but sasa it depends unaingililia mtu kwa njia gani. Kuna mtu anakuanga tu na hate tu na mtu hivyo tu, wewe unaamka tu asubuhi unachukia mtu, yani from nowhere, you just hate someone from nowhere hivyo tu. Unanichukia mbona? Ndio hiyo kitu yenye nimesema, haulipii mtu bills zake, you don't pay bills za mtu, wewe si wao, mimi si wenu, and then from nowhere you just hate someone for hivyo tu. Mbona unachukia mtu? Why should you hate someone?
Umesema chuki tuachie shetani.
Chuki bana, we chuki peleka na huko. We kama unanichukia hiyo ni shauri yako. Wewe utanichukia mpaka ile siku yenye utadedi.
Okay.
Kama sikubambi,
Kuna mtu.
wewe bambika na huko. Wewe wacha mtu mwingine akubambe, mimi sikubambi, wewe wachana na mimi.
I think we're going to take a short break and we'll be back with more of Nkid. Atatuambia kama ameipigwa heartbreak. Msisonge. Muwe tu hapo hapo. Si ngoja nikwambie.